Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani.
Wapendwa dada na kaka katika Kristo, tunawakaribisha tena katika mwendelezo wa masomo yetu ya kanisa la saa 11. Leo tukiwa na furaha sana. Tunapowakaribisha leo tukiwa na somo namba 149 lenye kichwa Mwili Mtakatifu na Mziki wa Kushangilia sehemu ya pili. Masomo haya tunayoyaleteni kwenu yanalenga kuamsha watu waliolala na kuendelea kutia moyo kwa wale ambao wamekuwa wakisimama siku zote mbele za Bwana. Na zaidi tukitimiza wajibu wetu ambao tumepewa kama vile isemavyo Biblia ya kupasa utoe unabii huu tena kwa mataifa, kwa kila lugha, kwa kila jamaa na kabila. Basi nasi tunauleteni kwenu. Kama ilivyo, ujumbe huu ni ujumbe wa kilio kikuu kilenga kuwaita watu kutoka Babeli, kutoka katika mifumo iliyoasi, kutoka katika makanisa yenye Utatu Mtakatifu, makanisa yanayoshika Jumapili, makanisa yanayofundisha roho kutokufa. Na pia tukiwaita kwamba tuachane na dhambi zile ambazo ni za mtu binafsi, yani dhambi zako mwenyewe, kama vile ambavyo ujumbe wa malaika watatu unasema, usimsujudie mnyama wala kumtumikia, usifanye hivyo. Basi tokeni kwake enyi watu wangu, kama ilivyo Ufunuo 18. Kwa ajili ya mwendelezo wa somo letu, mimi mwenyekiti wako ni Joseph Erasto, na napenda nimkaribishe Pastor Paul Tula kwa ajili ya kutukabidhi mbele za Mungu na pia atuletee kile ambacho ametuandalia. Pastor, karibu.
Asante. Wapendwa, habari ya jioni.
Salama.
Karibuni tena katika mwendelezo wa masomo yetu, na kabla ya kuanza somo la leo jioni, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa jioni hii njema. Tunaomba Bwana, hebu ukapate kuwa pamoja nasi siku ya leo tunapoendelea na masomo yetu ya kila siku. Tupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, triple portions, ili tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya na kuishi ujumbe wa Eliya. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Somo la 149 lenye kichwa kinachosema Mwili Mtakatifu na Muziki wa Kushangilia, na ni sehemu ya pili. Jana tulianza sehemu ya kwanza, leo tunamalizia sehemu ya pili. Hebu nisomee Selected Messages Volume 2 ukurasa wa 35 fungu la maandiko.
Ulokole pindi ukianzishwa na kuachwa bila kukemewa ni mgumu kuuzimisha kama moto ambao umeshashika jengo.
Asante. Dhana potofu ya asili ya ubinadamu wa Kristo. Kama ilivyoonekana jana, S.N. Haskell katika barua ya pili alimwandikia Ellen White kwamba viongozi wa mchakato wa mwili mtakatifu katika Indiana walikuwa wanafundisha fundisho la uongo kwamba Kristo alikuja duniani katika asili ya ubinadamu ya Adamu kabla hajaanguka katika bustani ya Edeni, yani prelapsarian. Ellen White alieleza kwamba asije mtu akachukua maneno yoyote juu ya fundisho hili na kuyaita ukweli. Kwa nini? Kwa sababu hakuna hata uzi mmoja wa ukweli katika kitambaa kizima. IBD Ellen G. White Estate document.
Faili namba 190. Kulingana na kauli hii, kama mtu angefundisha kwamba Kristo alikuja duniani katika asili ya ubinadamu wa Adamu kabla hajaanguka katika bustani ya Edeni, angekuwa anafundisha fundisho linaloshikiliwa na mchakato wa mwili mtakatifu. Au mtu angefundisha dhana za muziki wa kushangilia katika ibada, wangekuwa pia wanafundisha fundisho linaloshikiliwa na mchakato wa mwili mtakatifu. Kama yeye, yani Ellen White, angekuwa hai leo, angesemaje juu ya kanisa la kisasa la Waadventista wa Sabato kuwa linafundisha dhana za mwili mtakatifu juu ya muziki na pia asili ya ubinadamu wa Kristo? Mafundisho bandia ya mwili mtakatifu yanafundishwa leo. Yeye, yani Kristo, alikuwa kama Adamu kabla ya kuanguka kwake, Leroy Edwin Froom aliandika, ambaye vile vile hakuwa na huruka yoyote ya kurithi hali ya dhambi. Leroy Edwin Froom, Movement of Destiny, ukurasa 428. Naendelea kusema kwamba yeye, yani Kristo, alikuwa mkamilifu katika ubinadamu wake, lakini hakuwa hata kidogo amepungua kwa Mungu. Na kutungwa kwake mimba katika kuzaliwa kwake katika sura nyingine, alijiliwa na Roho Mtakatifu kiasi kwamba hakushiriki asili ya dhambi iliyoanguka ya watu wengine. Dr. E. Schuyler English, kiongozi maarufu wa wanaoguswa katika roho, aliandika. Naweza kuangalia katika Froom, Dr. E. Schuyler English, editor, Our Hope, Movement of Destiny, ukurasa 469. Katika barua yake ya jibu kwa Dr. English, Froom alieleza hilo kwa kujibu, tulimhakikishia ndilo hasa sisi Waadventista wa Sabato hali kadhalika tunaamini. Nasikia anaenda kuwaeleza hao watu wa duniani kwamba ndio tunaloamini. Mimi siliamini. IBD Movement of Destiny, ukurasa 470. Nisomee hiyo nukuu hapo.
Ingawa alizaliwa katika mwili, hata hivyo alikuwa Mungu na aliwekwa huru kutoka katika tamaa za kurithi na unajisi ambao huchafua wazao wa asili ya Adamu.
Ehe.
From Seventh Day Adventist Answer Questions on Doctrine, ukurasa 383.
Nisomee na hiyo nyingine.
Yesu hakuwa kama wewe na mimi wakati alipokuwa hapa duniani, kwani hakuwa kamwe mdhambi.
Ehe. Donald Reynolds aliandika hivyo.
Alikuja katika dunia hii kama Adamu kabla ya kuanguka, kama Adamu kabla ya kuanguka.
Ehe.
From Donald G. Reynolds, Adam and Eve, Review and Herald, Julai 1, 1965.
Ehe. Kumbuka wakati makala hii inaandikwa, Donald G. Reynolds alikuwa mchungaji wa Ellen G. White Memorial Church katika Los Angeles, California. Alitumika kama rais wa conference za Ohio na hapa Columbia za kanisa la Waadventista wa Sabato, na wakati wa kuandika hii alikuwa pamoja na baraza kuu. Kanisa kwa sasa linafundisha rasmi fundisho kuu linaloshikiliwa na mchakato wa mwili mtakatifu katika upinzani wa moja kwa moja dhidi ya roho ya unabii ambayo ilieleza waziwazi kwamba wakati nitakapokuwa nimeondoka kutoka hapa, asije mtu akachukua maneno yoyote juu ya fundisho hili na kuyaita ukweli, na hakuna hata uzi mmoja wa ukweli katika kitambaa kizima. G. A. Roberts, The Holy Fanaticism, Ellen G. White Estate Document, faili namba 190. Kupotosha historia ili kutegemeza msimamo wa kimafundisho. Mnamo mwaka 1958 Arthur White, wakati huo akiwa mwenyekiti wa Ellen G. White Estate, aliandika Compilers Note katika Selected Messages, kitabu cha pili. Angalizo linapatikana katika ukurasa wa 31 kabla ya sura yenye kichwa Fundisho la Mwili Mtakatifu. Kauli katika Compilers Note kwamba wakati wa maumivu makali ya Kristo katika Getsemani alipata mwili mtakatifu ukilinganisha na ule aliokuwa nao Adamu kabla ya kuanguka kwake ni ya kimakosa. Ufundishaji sahihi wa watetezi wa mwili mtakatifu ulikuwa kwamba Kristo alikuja duniani wakati alipozaliwa katika asili ya Adamu kabla hajaanguka katika bustani ya Edeni. Nisomee hiyo nukuu hapo.
Wao, yaani watetezi wa mwili mtakatifu, wanaamini kwamba Kristo alitwaa asili ya Adamu kabla hajaanguka.
Ehe, Haskell alikuwa amemwandikia Ellen White.
Kwa hiyo alitwaa ubinadamu kama ulivyokuwa katika bustani ya Edeni. IBD Haskell, barua ya namba 2, tarehe 25 mwezi wa 9 1900.
Haya, Bustani mbili. Hadaa inaweza kuwa ngumu sana na ya kuchanganya. Njia rahisi ili kutenganisha machafuko ni kufikiria juu ya moja, mistari ya bustani ya Edeni; mbili, bustani ya Getsemani. Bustani ya Edeni ilikuwa kabla mwanadamu hajaanguka. Bustani ya Getsemani ilikuwa baada ya mwanadamu kuanguka. Chanzo cha kihistoria kwa ajili ya angalizo la walioweka kitabu pamoja. Chanzo cha Arthur White kwa ajili ya Compilers Note kilichukuliwa kutoka katika barua iliyoandikwa na Burton Wade. Barua ilikuwa yenye tarehe ya Januari 12, 1962 na kupelekwa kwa Arthur White. Wade alikuwa amehudhuria mkutano wa makambi yaliyofanyika kule Muncie, Indiana mnamo Septemba 1900. Ingawa Burton Wade alikuwa na umri wa miaka 86 wakati wa kuandika barua hii na alikuwa anakumbuka tukio ambalo lilitokea miaka 62 kabla, alidai kuwa na kumbukumbu dhahiri na wazi juu ya mkutano huo wa makambi. Wade alieleza kwamba watetezi wa mwili mtakatifu waliamini kwamba wakati Kristo alipoteseka katika Getsemani alipata mwili mtakatifu kama ule ambao Adamu alikuwa nao mwanzoni kabla ya kuanguka. Si ndio maana yake? Kwa hiyo alikuwa hasikii maumivu yoyote, si ndio? Msimamo huu kidogo uko katika kuhitilafiana na ile ya G.A. Roberts na S.N. Haskell. Kenneth Wood aliandika, lakini ni namna gani tunajua yupi kati ya watu hawa alikuwa na uwezo wa kuleta kauli ya hakika ya kitheolojia? IBD Kenneth Wood, letter to William Gruther, dated at Takoma Park, Maryland, March 13, 1968. Fikiria kwa muda, ndugu msomaji au msikilizaji, juu ya swali la kipuuzi la Kenneth Wood. Lakini namna gani tunajua yupi kati ya watu hawa alikuwa na uwezo wa kuleta kauli ya hakika ya kitheolojia? Watu watatu walitoa maelezo ya ushuhuda wa kuona juu ya kile watetezi wa mwili mtakatifu walikuwa wanafundisha juu ya fundisho la kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo. Hebu tufikirie chanzo cha uhusiano wa kithiolojia wa kila mmoja wa hawa watu watatu kwa makini. Moja, Mchungaji Stephen N. Haskell alikuwa mwasisi na mwandishi anayejulikana wa Waadventista wa Sabato. Nne kati ya kazi zake zinazojulikana sana zilikuwa The Cross and Its Shadow kulingana na Robert J. Wieland, kitabu kizuri sana watu wetu walicho nacho juu ya patakatifu, na The Seer of Patmos, Daniel and the Prophet na Haskell's Handbook, mwongozo wa kujifunza mafundisho kwa mlei, kilichochapishwa mwaka 1919. Ellen White alimtaja Haskell juu ya msimamo wake kuhusiana na ukweli mwaka 1888. Ellen G. White, manuscript ya 15 ya mwaka 1888, angalia Through Crisis to Victory ukurasa 301. Alikuwa ametuma katika conference ya Indiana ili kuchunguza fundisho la watetezi wa mwili mtakatifu na baraza kuu, na alikuwa mzungumzaji katika mkutano wa makambi wa mwaka 1900 kule Muncie, Indiana. Haskell alikuwa na miaka 67 kwa wakati huo. Burton Wade alikuwa kijana mdogo wa miaka 24. Haskell aliandika maelezo yake siku mbili baada ya mkutano wa makambi ya Muncie. Burton Wade aliandika barua akikumbuka tukio miaka 62 baadaye, na alikuwa na umri wa miaka 86 katika kuandika barua yake ya kurasa 8 akikumbuka mkutano wa makambi ya Muncie. Katika konferensi hii Haskell alikuwa amejadili dhana za mafundisho moja kwa moja pamoja na viongozi wa mchakato wa mwili mtakatifu. Siku mbili baada ya kurudi Battle Creek, Haskell aliandika barua mbili kwa Ellen White akitoa taarifa juu ya utetezi wa mwili mtakatifu. Barua moja aliituma, nyingine alimpatia Edson White ambaye alikuwa anapitia Battle Creek katika safari yake ili kumlaki Ellen White wakati wa kufika gatini kwa meli kutoka Australia. Tena barua zote mbili, yani barua namba 1 na barua namba 2, ziko katika faili kwenye Ellen G. White Estate ambayo Kenneth Wood alikuwa mdhamini. Namba 2, Mchungaji G.A. Roberts, ambaye baadaye alitumika kama rais wa division ya Inter-America 1936 hadi 1941, alikuwa pia shahidi aliyeona mchakato wa mwili mtakatifu. Alikuwa amehudhuria mikutano yao kule Indianapolis. Roberts alikuwa pia rafiki wa karibu wa R.S. Donnelley, mmoja wa viongozi wa mchakato wa mwili mtakatifu. Miaka 23 baadaye aliandika uchunguzi wake wa uzoefu juu ya msimamo ulioshikiliwa na watetezi wa mwili mtakatifu juu ya fundisho la kuzaliwa katika sura nyingine. Alieleza katika sehemu ilifundishwa kwamba Yesu alikuwa na mwili mtakatifu na kwamba wale waliomfuata kupitia katika uzoefu huu wa bustani vile vile wangekuwa na mwili mtakatifu, kwamba fungu mwili uliniwekea tayari inaonyesha kwamba Kristo alikuwa na mwili mtakatifu maalum ulioandaliwa. Andiko Waebrania 2:7 hadi 14 lilitumiwa kuthibitisha kwamba Kristo alizaliwa akiwa na mwili kama ndugu zangu, na kanisa wangekuwa nao baada ya kuwa wamepitia katika uzoefu wa bustani. G.A. Roberts, The Holy Flesh Fanaticism, Juni 1923, Documents file namba 190. Zingatia kwamba Roberts alieleza kuwa watetezi wa mwili mtakatifu waliamini kwamba moja, Yesu alikuwa na mwili mtakatifu na kwamba mbili, Kristo alikuwa na mwili mtakatifu maalum ulioandaliwa wakati alipokuja duniani na kwamba tatu, Kristo alizaliwa akiwa na mwili kama ndugu zangu na kwamba nne, kanisa angekuwa nao baada ya kuwa wamepitia katika uzoefu wa bustani. Kauli hii kwa wazi inaonyesha kwamba watetezi wa mwili mtakatifu waliamini kwamba Yesu alikuja duniani katika asili ya Adamu kabla ya kuanguka na kwamba kanisa lingepata vile vile mwili huu baada ya kupitia uzoefu wa bustani ya Getsemani. Kisha wasingeweza tena kutenda dhambi na wangewaza kukamilishwa kwa ajili ya kubadilishwa. Tatu, Burton Wade, mtu ambaye Kenneth Wood na wengine katika uongozi wa Waadventista wa Sabato walitegemea kwa ajili ya chanzo chao cha kihistoria, alikuwa ni mshiriki mlei kutoka Denver, Indiana. Alikuwa na umri wa miaka 24 mwaka 1900, mwaka aliohudhuria katika mkutano wa makambi ya Muncie. Wade alikuwa na umri wa miaka 86 wakati alipoandika barua mnamo mwaka 1962. Akikumbuka nyuma miaka 62 juu ya tukio ili Kenneth Wood na uongozi wa Waadventista wakubali ushuhuda wa Wade, walilazimika kuweka kando ushuhuda wa watu watatu wa kutegemewa na Baraza Kuu: S.N. Haskell, A.J. Breed na ushuhuda wa G.A. Roberts. Kitu kingine chenye uzito ni kwamba Haskell aliandika uchunguzi wake siku mbili baada ya mkutano wa makambi kule Muncie, sio miaka 62 baadaye kama alivyofanya Burton Wade. Haskell, Breed na Roberts wote wanakubaliana. Burton Wade alitoa maelezo tofauti. Itaachwa kwa msomaji kuamua yupi kati ya hao watu wanne walikuwa na uwezo wa kutoa kauli ya kithiolojia ya uhakika. Katika uandishi ndani ya kanisa, utaona kwamba mtu kama yuko ndani ya mfumo na anakula kutokana na mfumo, atatafuta maneno ya kupindua ukweli. Lakini mtu ambaye ni neutral yataandika ukweli kama alivyouona. Sasa huyu bwana pamoja na kwamba aliandika, anasema anakumbuka, asingeweza kukosoa. Kwa sababu gani? Kanisa lilikuwa linamlipa chakula. Jesse Dunn, mtu mzee ambaye pia aliishi Denver, Indiana, na alikuwa ni mtendakazi wa serikali wakati huo, alifahamu fundisho kama lilivyokuwa linafundishwa na watetezi wa mwili mtakatifu katika ulinganifu pamoja na Haskell na Roberts. Angalia William A. Grother, The Holy Flesh Movement, ukurasa wa 59. Kwa nini walioweka pamoja kitabu cha Selected Messages, kitabu cha pili, na Kenneth Wood, mhariri wa Review and Herald, walichagua ushuhuda wa Burton Wade juu ya ule wa Jesse Dunn, mtu mwingine aliyeshuhudia kwa macho kutoka Indiana? Muhimu zaidi, kwa nini walichagua ushuhuda wa Wade juu ya ule wa S.N. Haskell na A.J. Breed?
Watu wawili waliotumwa na Baraza Kuu kuchunguza mafundisho ya watetezi wa mwili mtakatifu. Kwa nini walidharau ushuhuda wa G.A. Roberts, shahidi mwingine wa kutegemewa aliyeona? Hitilafu ya kushutua katika chanzo cha tarehe. Bwana, wewe unakumbuka uliyotenda miaka 20, ukiwa na miaka 7?
Kidogo sana.
Yaani mpaka leo tukio kubwa baada ya kwa mfano miaka 60 eti bado nakumbuka. Hapana. Huyu mtu alikuwa ni mwongo. Ningekuwa hakimu mahakamani ningesema wewe ni mwongo, lakini kwa sababu yuko katika kampuni ya waongo lazima wavumishe uongo. Nasikia jamani?
Naam.
Okay. Hitilafu ya kushitua katika chanzo cha tarehe. Barua ya Burton Wade ilielezwa kuwa chanzo cha angalizo la walioweka kitabu pamoja katika Selected Messages, kitabu cha pili. Hata hivyo, kitabu kiliandikwa mwaka 1958. Barua ya Wade ilikuwa na tarehe ya 1962, miaka minne baada ya kitabu cha Selected Messages Volume 2 kuchapishwa. Ni nini basi chanzo cha angalizo la walioweka kitabu pamoja? Groth aliuliza. Au mbaya zaidi, ili wazo lipotee, aya mbili za kwanza za barua ya Wade zilipandikizwa ili kutoa uthibitisho kwa kosa la msingi katika angalizo la walioweka kitabu pamoja. William Groth, letter to Kenneth Wood, dated at Florence, Mississippi, March 15, 1968. Groth alieleza kwamba isipokuwa tu kama ushahidi mwingine unaweza kutolewa kwa chanzo cha angalizo, wazo hili la mwisho linahitaji kuchunguzwa zaidi, kwani hatimaye lingekuwa na halali. Ibid Groth letter tarehe 15 ya mwezi wa 3 mwaka 68. Kipindi cha wakati wa angalizo la walioweka kitabu pamoja. Angalizo la walioweka pamoja kitabu cha Selected Messages, kitabu cha pili, lilichapishwa mwaka 1958. Mikutano ya wanaoguswa katika roho Evangelicals pamoja na Dr. Donald Barnhouse na Walter Martin ilifanyika miaka miwili kabla, mnamo mwaka 1955 na 56. Ilikuwa ni katika mikutano hii ya wanaoguswa katika roho ndipo makubaliano yalipofanywa juu ya upatanisho na asili ya ubinadamu wa Kristo. Ibid From Movement of Destiny, ukurasa wa 49 na 470. Kitabu cha Questions on Doctrine ambayo maridhiano haya yalielezwa kilichapishwa mwaka uliopita katika 1957. Lengo la angalizo la walioweka kitabu pamoja. Sababu kwa nini uongozi wa kanisa wa kisasa wa kanisa la Waadventista wa Sabato unatamani kufundisha kwamba watetezi wa mwili mtakatifu waliamini kwamba Kristo alipata asili ya Adamu kabla ya kuanguka wakati wa maumivu yake makali katika Getsemani, kuliko Kristo alipata asili ya Adamu baada ya kuanguka wakati alipokuja duniani, ni kwamba uongozi sasa unafundisha kwamba Kristo alitoa asili ya Adamu kabla ya kuanguka wakati alipokuja duniani. Fundisho lile lile hasa la uongo kama la watetezi wa mwili mtakatifu walivyofundisha. Angalia kitabu Njama za Kutisha Sana, Vita vya Shetani dhidi ya Ujumbe wa Malaika Watatu katika karne ya 20, sura ya 12, Usaliti wa Mwishoni. Kiko kwenye mtandao, ukienda tu kusearch utakiona. Kama viongozi wa SDA wangekubali ushuhuda wa Haskell na Roberts, wangelazimika kukubali kwamba kwa sasa wanafundisha fundisho lililoshikiliwa na watetezi wa mwili mtakatifu. Hatimaye uongozi wa kanisa la SDA wangelazimika kueleza kwa nini wanafundisha fundisho lililo katika upinzani wa moja kwa moja wa roho ya unabii. Wangelazimika kukataa kauli ya Ellen White kwamba hakuna hata uzi mmoja wa ukweli katika kitambaa kizima. Na tena, wakati nitakapokuwa nimeondoka kutoka hapa, asije mtu akachukua maneno yoyote juu ya fundisho hili na kuyaita kweli. Ibid Ellen G. White Estate, document file namba 190. Je, sio kitu cha kudadisi kwamba uongozi wa kanisa hauwezi kuona ukweli juu ya jambo hili nyeti kama ambavyo makala ya G.A. Roberts na pia barua zilivyo katika mafaili ya Ellen G. White Estate na vinapatikana kwa utafiti?
Katika barua kwa William Grossier, Arthur White alieleza kwamba kwake fundisho la watetezi wa mwili mtakatifu juu ya asili ya ubinadamu wa Kristo lilikuwa jambo lenye umuhimu mdogo. Nasikia? Aliongeza zaidi kwamba isipokuwa tu kama kuna masomo katika uzoefu kwa ajili yetu leo, sio jambo la kuvutia kiasi kikubwa au matokeo kwa kanisa sasa. Arthur L. White, letter to William H. Grossier, dated at Takoma Park, Washington DC, Desemba 13, 1968. Hii bila shaka siyo kweli. Miaka 30 baada ya Arthur White kutoa kauli hii, kanisa la Waadventista wa Sabato limegawanyika katika mjadala juu ya asili ya ubinadamu ambayo Kristo aliitwaa wakati akiwa katika mwili. Na kanisa pia limegawanyika juu ya mtindo wa muziki wa ibada ya kushangilia sasa unaoshamiri kote katika Uadventista. Dhana zote hizi mbili kwanza zilitetewa na mchakato wa mwili mtakatifu. Kuna masomo ya ajabu kwa ajili ya kanisa leo kuhusiana na mchakato wa mwili mtakatifu wa Indiana. Nisomee hiyo nukuu hapo.
Hatuna chochote cha kuhofia baadaye, isipokuwa tu kama tutasahau njia ambayo Bwana ametuongoza na mafundisho yake katika historia yetu ya nyuma.
Ellen White alishauri
Life Sketches, ukurasa 196.
na Testimonies volume 9 ukurasa wa 10. Nilikuwa nimekariri hiyo kwa Kiingereza kwamba we have nothing to fear for the future except as we shall forget the way the Lord has led us and his teaching in our past history. Kama tutasahau historia ya nyuma ndio tunaweza tukafanya nini? Tukabugi step, lakini kama unakumbuka historia ya nyuma daima unanyoka. Katika barua yake Arthur White alikiri kwamba bila uchunguzi wa kina wenye uangalifu ambao ulionekana kutohitajika katika jambo hili, katika jaribio la kuandaa angalizo fupi la kihistoria, IBD White Letter tarehe 13 mwezi wa 12 ya mwaka
868.
1968. Kauli hii inadhihirisha kwamba maingizo ya kihistoria kwenye maandiko ya Ellen White yalifanywa bila uchunguzi wa kina wenye uangalifu. Baada ya tahadhari ya Arthur White kuwa imeelekezwa kwa kauli ya Haskell, alikiri kwamba mchungaji Haskell aliliona jambo tofauti kuliko nilivyotoa taarifa. White hatimaye aliona kwamba ushuhuda wa Wadi ulikuwa unafurahisha. Nilihisi kuwa ulikuwa wenye kuthibitisha. IBD White Letter tarehe 13 mwezi wa 12 1968. Naomba nikuulize swali bana. Nabii aliwahi kuzaa nabii?
Katika historia?
No, nisikiliza, nabii aliwahi kuzaa nabii?
Katika historia sijaona.
Yaani nabii Mungu anaangalia moyo ndiye anamwita. Na watoto wa manabii wengi walikuwa mabaradhuri, si ndio jamani?
No.
Mojawapo ni kwa watoto wa Ellen G. White. Kwa mfano hata kwenye kubadilisha fundisho, kutaka kubadilisha fundisho la Utatu Mtakatifu, kuna barua walikuwa nazificha. Yaani mtoto wake anakuja anaficha, alafu anasema mama amesemaje? Tutakuja kuingia hiyo kwa undani na ndio tutajua kwamba mtoto wa nabii kiafu naye akasema, lakini ulikuwa wenye kuthibitisha kwa lipi? Ulikuwa wenye kuthibitisha kwa msimamo ambao White alikuwa amewasilisha katika angalizo la walioweka kitabu pamoja. Kabla ya wazo la baadaye, White alikiri kwamba barua ya Wedi sio hitimisho kwa sababu ya wakati kupita miaka 62. Anahitimisha aya kwa kueleza mtu anaongozwa kusema kwa hiyo ni nini? IBD White Letter tarehe 13 mwezi wa 12 1968. Kwa hiyo nini? Barua ya Wedi iliandikwa mwaka 1962, miaka minne baada ya angalizo la walioweka pamoja kitabu kuchapishwa katika Selected Messages kitabu cha pili mwaka wa 1958. Ni namna gani Arthur White angekuwa ametumia habari katika barua ya Burton Wade iliyoandikwa miaka minne baada ya angalizo la walioweka kitabu pamoja kuandikwa? Katika barua yake Arthur White aliahidi kuchunguza tena swala, na kama nitashurutishwa kwamba angalizo haliwakilishi kwa usahihi ukweli, nitaomba baraza la wadhamini wa Ellen G. White Estate kuthibitisha maneno ambayo tutawaomba wachapishaji kuyaweka katika uchapishaji utakaofuata wa kitabu. IBD White Letter ya tarehe 13 mwezi wa 12 1968. Kitabu kimechapishwa tena tangu hii barua ilipoandikwa.
Na Arthur White mwaka 1968. Zaidi ya miaka 30 imepita na angalizo la walioweka kitabu pamoja bado halijabadilishwa. Kwa utafiti zaidi, msomaji anarejeshwa kwa William H. Grosser, The Holy Flesh Movement, Adventist Laymen's Foundation, Post Box 69, Ozone, Arizona 72854. Yaani hawa wanatheolojia wanasema mashetani. Hilo ni kosa, anabakiza hilo kosa. Simemwambia hivyo, ananyamaza. Wewe sio kiongozi. Baada ya miaka mitatu minne, kosa linaenda kuchapishwa tena mara ya pili. Utafanya nini? Kwa sababu ndio mass media linaenda kila makanisa duniani. Kwa hiyo watu wanapokea makosa, na ndio maana nasema tangu lini nabii alizaa nabii? Hawa huyu mtoto wa nabii, lakini ana Kristi mambo bado anadharau barua ya pili ya Haskell. Mwaka 1983, miaka 15 baada ya barua yake kwa William Grosser, Arthur L. White aliandika seti ya vitabu vikubwa sita vyenye kichwa Ellen G. White. Mfululizo huu ulikuwa ni kazi ya kihistoria juu ya kanisa la Waadventista wa Sabato kama lilivyoonekana kupitia maandiko ya Ellen G. White. Katika kitabu cha tano, yani The Early Seven Years, 1900 hadi 1905, kurasa wa 100 hadi 107, White alifunika historia ya mchakato wa mwili mtakatifu ya Indiana. Katika ukurasa wa 101 na 102, White alinukuu kutoka katika barua namba 1 ya Haskell. Ingawa kwa miaka 15 iliyopita alikuwa anajua jambo hili na angeweza kuifikia taarifa, yani barua namba 2 ya Haskell katika Ellen G. White Estate Document Files, White bado alichagua kudharau barua hii ya pili ya Haskell. Kwa nini? Kwa sababu barua ya pili ya Haskell ilikuwa inapingana kithiolojia na msimamo wa sasa wa Waadventista wa Sabato juu ya asili ya ubinadamu ya Kristo na kwa angalizo la walioweka kitabu pamoja ambao White alikuwa ameandika katika Selected Messages kitabu cha pili. Tena tunanukuu barua ya pili ya Haskell kwa Ellen White. Hebu nisomee hiyo barua hapo.
Mada yao ya kitheolojia katika jambo hili hasa inaonekana kuwa hii. Wao, yaani watetezi wa mwili mtakatifu, wanaamini kwamba Kristo alitoa asili ya Adamu kabla ya kuanguka. Kwa hiyo yeye, yaani Kristo, alitoa ubinadamu kama ulivyokuwa katika bustani ya Edeni. Na hivyo ubinadamu ulikuwa mtakatifu, na huu ndio ubinadamu ambao Kristo alikuwa nao. Na sasa wao, yaani viongozi wa mwili mtakatifu, wanasema wakati maalumu umewadia kwetu kuwa na mwili mtakatifu katika jinsi hiyo, na kisha tutakuwa na imani ya kubadilishwa na kutokufa kamwe. Imetoka kwenye Stephen N. Haskell, barua namba 2 kwa Ellen G. White yenye tarehe ya Battle Creek, Michigan, Septemba 25, 1900.
Ehe, unasikia? Uzushi juu ya asili ya ubinadamu wa Kristo, msimamo ulioshikiliwa na watetezi wa mwili mtakatifu, ulithibitishwa na kutetewa na uongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato na kuchapishwa katika kitabu cha Questions and Doctrine mwaka 1957, mwaka mmoja baada ya angalizo la walioweka kitabu pamoja kuchapishwa mnamo mwaka 1958. Nawaletea haya mambo mjue kwamba uasi haukuanza ghafla, umekuja pole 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 pole. Leo wanabadilisha hapa, kesho hiki, kesho hiki, mpaka mwisho kulipindua kanisa miguu juu, kichwa chini, kama tulivyo sasa hivi.
chini,
Kilichobakia katika kanisa la SDA ni siku tu pamoja na jina Waadventista wa Sabato, lakini wale ni Katoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Ehe.
Jumamosi.
Leo katika kanisa la Waadventista wa Sabato tunaona sio tu fundisho lile lile hasa la uongo la asili ya ubinadamu wa Kristo kama lilivyofundishwa na watetezi wa mwili mtakatifu, lakini pia huduma zile zile za muziki wa kushangilia wa watetezi wa mwili mtakatifu katika makanisa ya Waadventista wa Sabato ya mlengo wa kati kote katika Marekani ya kaskazini na divisions na conferences zinazoongea Kiingereza. Hata Waswahili wameshaingia.
Sio Waswahili.
Hebu niambie kama ile hata Waswahili kwa mfano, niambieni ile gwaride la Papa impression inakupa mvuto gani? Wanakalishwa mafungu tu, lakini kiroho ni zero, uvaaji.
Yaani kama ni kukariri mafungu, nyi hamjamshinda Mpentekoste. Pentekoste kila Jumapili mtoto anakariri haya kwa moyo.
Hivyo hamjamshinda, lakini kama ni swala kukuza roho mko zero.
Nasema kusifu na usanii wa vitendo katika kanisa la Waadventista wa Sabato, maoni ya Ellen G. White. Unajua kusifu? Asante sana mchungaji, hubiri lako limenisaidia. Hatari ya kusifu. Hebu nisomee hiyo nukuu hapo ya Ellen G. White.
Ellen G. White Ministry of Healing ukurasa 36 anasema utajiri au nafsi ya juu au nafasi ya juu, zana za gharama, usanifu majengo au mapambo sio vya muhimu kwa ajili ya kuendeleza kazi ya Mungu, wala mafanikio ambayo yanapata sifa kutoka kwa watu na kusimamia ubatili.
Nafasi ya juu. Na unasikia? Anakuja kanisani magari mazuri, sijui kanisa zuri kama lile la Magomeni. Hivyo vitu mbele ya Mungu havipo. Mungu anachoangalia ni nini? Ni moyo.
Roho.
Nisomee tena na hiyo nyingine.
Naam, hii inatoka kwenye Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa ni 263, nayo inasema isipokuwa tu kama mchungaji bila uoga atatangaza ukweli mzima, isipokuwa tu kama atakuwa na jicho lililokazwa kwa utukufu wa Mungu na atafanya kazi chini ya uongozi wa amiri mkuu wa wokovu wake, isipokuwa tu kama atasonga mbele bila kujali karipio na bila kuchafuliwa na kusifiwa, atahesabiwa kama mlinzi asiye mwaminifu.
Ellen White alionya. Hebu nisomee na hiyo nyingine.
Hii inatoka kwenye Ellen G. White The Desire for Ages ukurasa 261, Ministry of Healing ukurasa wa 32, nayo anasema Mafarisayo walitafuta cheo cha kwa desturi za uangalifu sana na fahari ya ibada yao na wema wao. Walithibitisha bidii yao kwa ajili ya dini kwa kuifanya kuwa dhamira ya mjadala. Tofauti baina ya vikundi vinavyopingana ilikuwa ya makelele na muda mrefu, na ilikuwa sio jambo geni kusikia mitaani sauti ya mabishano ya hasira kutoka kwa madaktari waliosomea sheria. Katika tofauti iliyo wazi kwa haya yote ilikuwa maisha ya Yesu. Katika maisha hayo hakuna kuhitilafiana kwa makelele, hakuna ibada ya fahari, hakuna tendo la kusifia liliwahi kushuhudiwa.
Nisomee na hiyo nyingine.
Hii inatoka kwenye The Desire for Ages ukurasa 338, anasema Yesu hakutafuta kuhusudiwa au kusifiwa na watu. Hakutafuta upendeleo wa watu matajiri na wanaoheshimiwa wa ulimwengu. Aliona ni ubatili vyeo vya bandia vya jamii, ukoo bora katika kuzaliwa, utajiri, talanta, tabaka la kusoma alividharau. Ellen G. White Ministry of Healing ukurasa 197. Katika moyo wa Kristo ambapo ulitawala uwiano kamili pamoja na Mungu, kulikuwa na amani kamili. Ellen White, naam, hakufurahishwa na kusifiwa.
Ellen White aliandika hivyo.
The Desire for Ages kurasa wa 330.
Mke wangu mrembo, nimesoma Marekani, vyote hivyo ni upumbavu mbele ya Mungu.
Naam.
Hebu nisomee na nyingine hiyo hapo.
Kutoka kwenye Testimony for the Church Volume 2 kurasa 466, na anasema ukweli kwamba fikra zao zinageukia mkondo huu ni uthibitisho kuwa wao ni wa tabaka la chini, finyu, majivuno na ubinafsi. Wanahisi kuwa wa juu zaidi ya maskini wa chini na wanyenyekevu. Watu kama hao Yesu anasema kuwa amewaita. Daima wanajaribu kupata nafasi, kupata kusifiwa, kupata kutambuliwa kwa kufanya kazi fulani kubwa ambayo wengine hawawezi kuifanya.
Nisomee na nyingine hiyo.
Hii inatoka kwenye Testimonies for the Church Volume 3 ukurasa 185 hadi 86. Na hao anasema baadhi ya wachungaji wenye uwezo ambao kwa sasa wanahubiri ukweli wa leo wanapenda kibali cha kusifiwa. Sifa huwasisimua kama glasi ya mvinyo inavyomfanya mlevi. Waweke hawa wachungaji mahali ambapo wana kusanyiko dogo ambalo halitumainishi msisimko maalum na ambalo halichochei upinzani wa kuinua, wa kunuia, na wanapoteza hamu yao, watapoteza hamu yao na bidii, na wanaonekana kama walegevu katika kazi, kama mlevi wakati anaponyimwa kiasi kidogo sana cha ulevi.
Watapoteza?
Watu hawa watashindwa kuwa watendakazi dhahiri wa vitendo mpaka watakapojifunza kutenda kazi bila msisimko wa sifa.
Akishaona kundi kubwa ndio ana jaziba zinapanda. Lakini mpeleke mahali ambapo kuna mshiriki mmoja, ile misisimko yote bu.
Naisha.
Nisomee na hiyo nyingine bwana.
Kama kuhusiana na nadharia ya ukweli, wachungaji wetu wangetulia zaidi katika utauwa wa vitendo, wakinena kutoka katika moyo uliojazwa na roho ya ukweli. Tungeona roho nyingi zikifurika kwenye kiwango cha ukweli.
Mioyo yao ingeguswa na miito ya kusihi ya msalaba wa Kristo, ukarimu usio na kifani na huruma za Yesu katika kuteseka kwa ajili ya mwanadamu. Masomo haya muhimu hukuhusiana na mada za kitheolojia za imani yetu vingefanya kazi nzuri zaidi kati ya watu. Lakini moyo wa mwalimu lazima ujazwe na maarifa ya vitendo vya upendo wa Kristo. Kama wote wenye majivuno na kiburi ambao mioyo yao inatweta kwa ajili ya sifa za watu na kuwa na daraja juu ya wenzao, wangeweza kukadiria kwa usahihi thamani ya utukufu wa juu kabisa wa kidunia katika tofauti na thamani ya mwana wa Mungu aliyekataliwa, kudharauliwa, kutemewa mate na watu hasa ambao alikuwa amewakomboa. Ni jinsi gani ingeonekana kuwa ni bure heshima yote ambayo mwanadamu mwenye kikomo anaweza kutoa. Ellen G. White, Testimony for the Church, Volume 4, kurasa 375.
375. Na nyingine tena.
Kujiona na kujisifu kwa hakika vitaamsha katika moyo uchungu dhidi ya yeyote anayethubutu kuhoji njia ya matendo ya mtu. Kujitosheleza lazima kushindwe. Kupenda kusifiwa kunatakiwa kuonekane kama mtego. Ellen G. White, Testimonies to Ministers, kurasa 250.
Na nyingine tena.
Wengi wanapokea sifa kwa wema ambao hawanao.
Ellen White alieleza.
Naam, mchunguzaji wa mioyo anakagua nia, na mara nyingi matendo ambayo wanasifiwa sana na watu yanarekodiwa na yeye kana kwamba yanachipuka kutoka katika nia ya ubinafsi na unafiki mbaya. Testimonies for the Church, Volume 2, ukurasa 512.
Unaona jinsi ya kujisifia huko kuliko na madhara. Mchungaji, umenisaidia, unamharibu, unampeleka kaburini. Ilikuwepo mchungaji mmoja yake kisha maliza kuhubiri tu, anapitia huko, wala hata hataki kupokea mikono. Asante, asante. Hey, angetaja dhambi yako ya uzini, singempiga ngumi moja ya meno yote yakatoka. Usanii wa vitendo katika kanisa au maigizo, sawa?
Naam.
Unajua usanii? Kuna usanii wa vitendo mwingi katika ulimwengu wetu, lakini katika utaratibu wake wa juu hauna Mungu. Tunatakiwa sasa kuzielekeza roho kwa Mwokozi aliyeinuliwa. Hadaa, kuweka ubaya na kila uovu viko katika ulimwengu wetu. Shetani, adui mwenye hila katika mavazi ya malaika, anafanya kazi ili kuhadaa na kuharibu. Kusudi la kifo cha Kristo lilikuwa kutangaza haki yake, na hakuna mwanaume, mwanamke au mtoto anaweza kufanya hili katika nguvu zake mwenyewe au kwa maneno yake mwenyewe. Nisomee hiyo nukuu hapo.
Naam. Lakini hawajapata kuwa na maarifa ya vitendo juu ya kile kilicho ukweli. Kanuni za ukweli hazijawekwa kamwe katika roho zao. Jaribu la hadaa kwamba wanaweza kuwa baraka kwa ulimwengu wakati wakitumika kama waigizaji katika madanganyo na mtego, sio kwao tu wenyewe, lakini kwa Mwokozi wako mwenyewe. Alisema Kristo, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Je, Bwana Yesu Kristo hukubali maonesho haya ya usanii kama huduma inayofanywa kwa ajili yake? Hasha, aina hii ya kazi inafanywa katika huduma ya kiongozi mwingine. Ellen G. White, Letter 58, barua ya 58A 1898. Pia Manuscript Release namba 909.
Bwana, ulishawahi kwenda kwenye maigizo?
Nishawahi kwenda.
Hebu niambie, kama ni SDA wakwambia utaigiza utakuwa shetani, utakubali?
Hapana, siwezi kukubali.
Au unaigiza eti unaenda kuiba mke wa mtu. Huwa anapitilizia huko huko. Si ndio? Anapitilizia huko huko, anakuwa shetani.
Mbinu za kuiba ndio hizi. Naam.
Nasikia? Yaani unapitilizia huko huko hivi hivi. Hebu nisomee na hiyo nukuu nyingine hapo.
Nimeelekezwa kwamba tutakutana pamoja na aina zote za uzoefu na kwamba watu watajaribu kuleta utendakazi wa kigeni katika kazi ya Mungu. Tumekutana na mambo kama hayo katika sehemu nyingi. Katika kazi zangu hasa za kwanza, ujumbe ulitolewa kwamba maonesho yote ya usanii kuhusiana na kuhubiri ukweli wa leo vilitakiwa kupingwa na kuzuiwa. Watu waliofikiri walikuwa na kazi ya ajabu kufanya, walitafuta kuwasilisha mwenendo wa kigeni na walidhihirisha vioja katika mazoezi ya kimwili. Nuru iliyotolewa kwangu ilikuwa, msiruhusu hii kutokea. Haya maonesho Ambayo yalikuwa yanainua usanii havikutakiwa kuwa na sehemu katika utangazaji wa ujumbe wa haraka uliokabidhiwa kwetu. Ellen G. White, Evangelism, ukurasa 137. Na hili jambo SDA sasa hivi imeligeuza, kwani sasa hivi katika utangazaji wa ujumbe huu tuliopewa kutangaza haraka, hawa sijui ni Pathfinder, sijui ni kina nani hao wanapewa, sijui mara huyu anaigiza kama Zakayo amepanda juu ya meza, sijui Yesu anapita na wanafunzi wake, anamuita sijui nani. Huo upuzi na ushenzi acheni.
Hebu nisomee na nukuu nyingine hapo.
Mauti yakiwa yamevalishwa sare ya mbinguni yanavizia katika njia ya vijana.
Ehe.
Dhambi inafunikwa juu ya utakatifu wa kanisa.
Juu na utakatifu.
Dhambi inafunikwa juu na utakatifu wa kanisa. Hizi aina mbalimbali za burudani katika makanisa ya siku zetu zimeangamiza maelfu ambao kwa ajili yao wangekuwa wamebaki wakiwa imara na kuwa wafuasi wa Kristo. Uvunjifu wa tabia umefanywa na sherehe za mitindo ya kisasa za kanisa na maonesho ya usanii, na maelfu zaidi wataangamizwa, na bado watu hawatatambua juu ya hatari wala mivuto ya kuogofya inayoletwa. Vijana wengi wa kiume na kike wamepoteza roho zao kupitia hii mivuto inayopotosha. Kutoka kwenye Review and Herald, Novemba 21, 1878, Ellen G. White Council on Stewardship, ukurasa ni 202.
Asante. Filamu za video nyumbani, si ndio? Na sasa hivi tuna simu janja na kompyuta, kila mmoja anayo. Kama Ellen G. White angekuwa hai leo, angesemaje kuhusu kuangalia filamu za video nyumbani? Ushuhuda ufuatao unatakiwa kutoa mwanga juu ya somo. Nisomee huo ushuhuda.
Naam, hii imetoka katika kitabu cha Ellen G. White Advent Review and Sabbath Herald, Februari 20, 1866. Nayo anasema Mungu alikuwa amewaweka katika utunzaji wangu watoto. Sio kuwafundisha kwa ajili ya burudani za kiulimwengu, lakini kwa ajili ya mbingu. Na ni jukumu langu kuwawekea mazingira mazuri sana yanayowezekana ili kufahamu wajibu wao kwa Mungu na kwa warithi wa uzima usioharibika. Haiwezekani kwangu kutokuwa na hatia kama ninawaweka katika njia ya majaribu, mahali ambapo kuna hatari ya wao kutupwa katika kila tabaka la jamii na kupotoshwa na mivuto inayowazunguka. Kuna upuuzi wa kutosha uliopo kutuzunguka sisi pote, ukiwa na tabia ya kuvunja moyo mivuto ya hatari na kumweka Mungu nje ya fikra. Maelfu ya vijana wamesema kwa heri ili kuwa heshima kwa wazazi wao na washiriki wenye manufaa katika jamii, ambao katika saa ya uovu wamejisalimisha kwa mshawishi ambaye alikuja katika sura ya yule anayedai kuwa rafiki. Na kwa mara ya kwanza alivunja kizuizi kwa dhamiri zao na kuingia katika ukumbi wa usanii ili kuona na kusikia maonesho ya msanii fulani anayeshangiliwa. Kila kitu kinawapumbaza, ubunifu wao uko hai, hisia zao, mioyo yao inabebwa mbali kama mateka. Yaani wanalewa kwa msisimko. Wanatoka katika ukumbi wa usanii, lakini ubunifu wao unaendelea kukaa kwenye mandhari walioshuhudia. Na wana udadisi wa kwenda tena na tena. Wanapata tamaa ya kushuhudia maonesho ya usanii. Kwa nyakati wanaweza kushurutishwa kwamba kucheza karata na kuhudhuria kumbi za maonesho havina mvuto wa manufaa katika mioyo yao na maisha ya kiroho. Lakini bado hawana ushupavu wa kutosha na uhuru kujitoa katika hizi anasa za kusisimua. Wanaweza wakajitia nguvu wenyewe kwa wazo kwamba matabibu sio tu kwamba wamehudhuria wenyewe katika hizi kumbi, lakini wamewahamasisha wengine kufanya hivyo. Na hawa matabibu walikuwa Wakristo. Kwa jinsi hiyo wanakwamisha dhamiri kwa mfano wa ulimwengu kupenda anasa. Wale wanaodai kuwa Wakristo, yaani Waadventista wa Sabato, wamejifunza kucheza karata wakidhani kuwa burudani isiyo na udhuru. Katika kuhudhuria kwenye ukumbi wanajiweka wenyewe katika kundi la hatari sana, na wanawekwa katika mivuto ya hadaa inayopumbaza ya mcheza kamari, mpenda anasa, na tabaka lile la wanawake ambalo hatua zake zinasimama kuzimu.
Wanajisalimisha kwa wavishawishi na kuendeleza njia yao ya kushuka chini mpaka dhamiri zao zinapochafuliwa, na hawatasita kujishusha daraja wenyewe kwa uovu. Ellen G. White, Advent Review and Sabbath Herald, Februari 20, 1866.
Hujaona hata wazee wa kanisa wengine wanacheza karata, wengine wanacheza kamari
Ukifika pale msiba, kwenye misiba mingi unakuta pale karata.
kwenye misiba na yani unacheza
Kwa mfano misiba vijijini, pale karata, pale bao, pale kuna pombe, pale kuna togwa na pool table.
na pool table.
Muda mwingine mzee wa kanisa amekaa pale huko anacheza bao au anacheza karata.
Eti.
Mambo mengine nafikiri wamesikia.
Haya. Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganywa utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Ujumbe huu unaoleta ndio ujumbe wa nini? Wa haki kwa imani, ujumbe wa kilio kikuu na mvua za masika, kuacha dhambi. Lakini kama umelowea katika dhambi, haitakuwa rahisi kuelewa. Shetani amepanga hali ya mambo ambayo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa 230. Kazi yetu sasa ni kuwaamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa watu wakubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo na njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times, Volume 3, ukurasa 441, Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, na ni shilingi 5,000 kwa rejareja na 2,500 ikiwa inachukua zaidi ya nakala 20. Kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huko Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani, na ndiyo maana waletea hizi historia za ukengeufu. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org au tovuti mpya www.reformedremnants11.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Wito: alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, naye apulaye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. Wakorintho wa kwanza 9:10. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Bank. Jina la akaunti SDRR. Namba ya akaunti hiyo inapita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndio hiyo inapita kwenye skrini. Karibu tena kesho tuanze somo jingine. Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tuko mbele yako.
Naomba ukazidi kutulinda hasa nyakati hizi za mwisho, ili tuweze kusimama katika zamu yetu na kutetea kweli ambazo ulizitoa kwa waasisi wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze.
Pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.